Shule hii kuamua ijengwe hapa Makongolosi. Wachache sana wanawekeza kwenye elimu, wengi wanawekeza kwenye mahoteli na magari. Hivyo basi, ndugu zangu wananchi, tutumie fursa hii kwa kuwaleta watoto wetu shuleni ili wapate elimu bora na si bora elimu. Katika risala hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mengi ambayo yameniagiza, ikiwemo pia katika risala ambayo wameisoma hapa leo, aliniagiza kwamba atachangia shilingi 500,000. Naomba makofi kwa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye alitakiwa awe mbunge wetu. Makofi kwa Mheshimiwa Kasachi. Na baba mzazi, maana ndio jina maarufu ambalo sisi tunakutambua vizuri, kwa kuona umuhimu wa kujenga shule hii hapa Makongolosi. Na sisi wana Makongolosi tuna kila sababu ya kujivunia shule hii kujengwa hapa nyumbani. Kwa hiyo hatuna haja tena ya kuwapeleka watoto wakasome mbali, sijui mikoa ya wapi, wakati shule hii inayofanya vizuri iko hapa. Na ni kweli nimeona watoto wanalelewa vizuri, wanavaa vizuri, hata kiakili pia. Unajua, unaweza ukamwona tu mtoto alafu hata saikolojia yake ukaisoma ukaona huyu yuko vizuri sana. Wewe unaenda sehemu alafu unaambiwa watoto wanaongea tu Kiingereza, alafu mwalimu anaongea nao hapo, unakuta mtoto ameweka tu kidole mdomoni hivi. Jamani, nasema uongo? Kwa kweli niwapongeze sana walimu wa shule hii ya Holyland School, mnafanya kazi nzuri sana, kwa sababu elimu ni kitu cha kwanza katika maisha ya binadamu yoyote. Hata maandiko matakatifu yanasisitiza juu ya umuhimu wa elimu. Angekuwa mwingine hapa angefikiria tu hoteli au angejenga gesti huko, si ndio ndugu zangu? Lakini umeona umuhimu wa elimu na ndio maana ukajenga shule hii, na ni kweli nikupongeze sana. Nimeona ni shule ambayo inafanya vizuri sana katika wilaya hii ya Chunya, hata nyanda za juu kusini kote. Hongera sana. Nimeona hapa ameniambia kwamba shule hii imeanzishwa mwaka 2019. Ilianza ikiwa na watoto wawili, na pengine hata walipokuwa wanaanza wote walikuwa ni watoto wa yeye mwenye Lawena. Lakini mpaka kufikia leo,
Kitu ambacho kiliweza kunisukuma kuanzisha shule ni kutokana na jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimeweza kusoma kwa shida sana katika kutafuta elimu. Kwa hiyo ikapelekea kuona kwamba kumbe hata Mungu akija kunisaidia kupata nafuu kidogo ya maisha niweze kuanzisha taasisi ya elimu ambayo ni shule. Nishukuru kwamba hapa Makongolosi tunaona ni mji wa machimbo. Watu wengi, wazazi wengi, watoto wengi walikuwa wakijihusisha kwenye machimbo kwa sababu tu wanakataa shule na wakienda kwenye machimbo wanapata fedha. Hivyo kuweza kuanzisha shule nzuri kama hivi yenye vivutio vingi vya watoto kucheza kwenye mabembea na vitu mbalimbali imepelekea watoto kupenda shule, kutamani kuja shule. Kwa hiyo watoto wengi wanakuja shule na kujiunga katika shule yetu hii. Hivyo basi kwa kuwiwa huko sasa, ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo inapaswa kuweza kuanzisha elimu hii ya shule ya mchepuo wa Kiingereza, nadhani nimeona ni kuwiwa na kuvutiwa ili watoto wetu sasa waweze kuondokana na ile zana kwamba wapendelee machimbo na hatimaye kumbe sasa wajiingize kusoma na kuweza kuelewa zaidi na zaidi. Na kikubwa zaidi ningependa kutoa wito kwa wazazi waweze kuwaleta watoto shuleni. Ada yetu tumeweka nafuu sana. Na muunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli, ndugu mtangazaji, kwa kusomesha watoto bure. Na mimi pia ni kama vile bure, kwa sababu nimeweka ile michango kidogo ambayo ni kwa ajili ya chakula, usafiri, mavazi na vitu mbalimbali. Kwa sababu ukiangalia labda 1,200,000 boarding ni kitu ambacho ni kama bure kabisa, kwa sababu watoto wanalala, watu wanafulia nguo, na pia tunafundisha mambo ya kazi na chakula wanachokula ni kila siku chakula tofauti. Kwa hiyo nipelekea watoto kuwa na afya nzuri kama ulivyoweza kuona watoto wamependeza wote hadi wazazi wanakuwa wamefurahi. Kwa hiyo kutoa wito kwa wakazi wa Makongolosi na sehemu zingine kwamba watu waweze kuwaleta watoto katika shule yetu. Na sasa mpaka sasa tuna watoto wengi ambao wengine wanatoka Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam na Zanzibar tunao hapa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo kwamba Baadaye mambo yatakuwa makubwa zaidi na zaidi. Na sisi tumejitahidi na kujiandaa sana ili kuhakikisha kwamba elimu inakuwa bora. Walimu nimewatafuta wale walimu wazuri ambao kama umeona watoto wakifika hata miezi 6 tu mtoto anaongea Kiingereza, Kiswahili anakuwa amesahau kabisa. Hii inapelekea kwamba kuona sababu shule yetu ni mchepuo wa Kiingereza, basi mambo yaweze kuwa mazuri zaidi na zaidi. Baba mzazi, baba. Na shule yetu imekuwa ni nzuri. Ningependa kutoa wito kwa wazazi wote kuweza kuwaleta watoto sasa, na hata watoto wenyewe tukipita mitaani na basi la shule, watoto wanalia, wanalilia gari, na hivyo imepelekea kuwasukuma watoto kupenda sasa shule kuliko mara ya kwanza ambapo walikuwa wanapenda sana kuchimba kuliko shule, kwa sababu tu wanafurahia kuona mazingira ya shule jinsi yalivyo.
Kwa kweli swala alilolifanya huyu ndugu yetu baba mzazi amefanya swala la msingi sana, kikumbuka kwamba elimu ni kitu cha msingi ambacho kinaweza kusababisha kuleta maendeleo hasa katika kata yetu ya Makongolosi na wilaya yetu ya Chunya kwa ujumla. Hatua hii kwa kweli ni hatua ambayo ni nzuri na itaweza kutusaidia kama watu au wakazi wa Makongolosi na wa wilaya ya Chunya kwa ujumla, tutalitikia na kuweza kuwaleta watoto ili waweze kupata elimu hii ambayo ndio ufunguo wa maisha ya mwanadamu. Ili kuweza kuepuka na hii changamoto ambayo watu wengi wamezama katika madini, wawekeze katika elimu, kwa sababu hata ili hatua ya madini, hatua huko baadaye haitaweza kufanywa kama mtu hautakuwa na elimu.
Wakazi wa sisi Makongolosi, kufunguliwa kwa shule kama hii ni uwekezaji mkubwa sana. Tunajua wengi wanawekeza katika hoteli, guest house na nini, lakini kuwekeza kwenye shule tulikuwa tunapata tabu sana. Wawekezaji wengi na watoto wengi wanaenda kusoma nje ya Chunya, wanaenda Mbeya, lakini kwa sasa tuna shule hapa na tunaamini kwamba elimu inayotolewa hapa ni elimu nzuri tu. Kwa wazazi wa Makongolosi, wazazi wa Chunya kwa ujumla, waache watoto wao wasome hapa.
Kwa kuweza kutusaidia kutuwekea shule hapa jirani. Kwa mzazi ambaye kabisa ana mwamko wa kujua kabisa kwamba anahitaji mtoto wake aje asije kuishi maisha haya tunaishi sisi wazazi leo hii, nadhani atamleta kwenye hii shule kwa sababu shule ni bora na iko vizuri na walimu wanafundisha vizuri. Kwa hiyo mimi tu yani niseme kwamba lengo langu mpaka nimefikia kuwaleta watoto kwenye shule hii ni kwamba nataka wabadilike, waje hata kama ni kuchimba, waje katika mfumo tofauti wa kisasa, wasichimbe vile tunavyochimba sisi leo hii. Unaona? Asilimia kubwa watu wengi wanaharibika kupitia njia hiyo.
Na hata huyu kijana alianza na watoto wachanga wachache sana. Alianza na watoto 10. Asilimia alikuwa kama anajitolea vile, na mpaka hivi sasa na watoto 98. Na tunazidi kuhamasisha ili watoto wazidi kuja hapa kwa ajili ya kupata elimu.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote asilimia 90 ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000 na pia yatakuwezesha kutembelea kwa hali ya hewa ya baridi pamoja na ile ya joto, iwe kwa barabara ya vumbi au ya lami, na hauwezi kupata pancha kwa urahisi. Uimara wa matairi ya Boto utakufanya uendeshe gari lako huku ukiwa unajiamini zaidi. Fika ofisini kwetu mtaa wa Livingstone na Tandamti, Dar es Salaam, Tanzania, au kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0784 21 22 33 au 0717 44 00 33. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma popote ulipo. Boto Tiles ni tairi imara na uhakika kwa safari zako.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.